Karibuni ndugu watazamaji, nilikopo hapa mbele yenu ni Dr. Chikalamoto, dokta wenu, daktari wenu ambaye nyakati zote ninawaletea elimu ya tiba hapa, elimu ya kiroho, elimu ya kiafya ya kimwili. Elimu ya kimwili ni elimu ambayo kama mtu una maradhi yoyote yanayokusumbua katika mwili wako, ina maana ukinitafuta mimi Dr. Chikalamoto nitakupatia ufumbuzi, nitakupatia tiba ambayo itakuimarisha katika afya yako. Kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu unaweza ukarudi kwenye afya yako ya awali. Vile vile kama kuna vitu ambavyo huvielewi, ambavyo vinakusumbua, vinakuumiza akili, elimu ya kiakili. Kuna watu ambao wanakuwa ni wakuzitu, hawaelewi kitu. Kutokuelewa kitu sio ujinga. Mimi naweza nikakupa elimu ukatoka kwenye hilo jinamizi ukawa ni mtu mwenye kuelewa kila jambo. Vile vile kama kuna mtu ambaye anatatizika na maradhi ya kimazingara, unasumbuliwa kimaisha, kwenye biashara zako, kwenye mambo ya kimahusiano na kwenye mambo mengi sana, ninaweza nikakusaidia ukakaa vizuri. Sasa siku ya leo ningependa niendelee na ndoto letu, somo letu la ndoto. Somo letu la ndoto nataka siku ya leo niweze nikaendelea nikawapa ufafanuzi. Kuna watu huwa wanaota ndoto hii mara nyingi. Ndoto hii inawakuta watu wengi sana wanapokuwa wamelala, wako katika ulimwengu wa ndoto, inawajia hii ndoto. Hii ndoto mara nyingi inapotokea hii ndoto, ujue kwamba kuna madhara ambayo yanakuja mbele yako. Kuna matatizo ambayo yatakukumba. Inatakiwa uweze ukafanya haraka uweze ukatatua hayo matatizo, kwa sababu nilishawaeleza hapo awali kwamba ndoto, elimu ya ndoto inatakiwa uielewe, kwa sababu ni ulimwengu ambao wewe unakupa taarifa. Unapewa taarifa zozote zitakazotokea katika maisha yako zinakuja kwa njia ya ndoto. Kwa hiyo kama unasahau ndoto, hilo ni tatizo. Kama ndoto zinakuchanganya uzikumbuki, hilo ni tatizo. Nitakusaidia ili uwe unakumbuka ndoto au kukutafsiria hiyo ndoto uliyokuwa umeota. Kuna watu wengine wanakuwa wanaota katika ndoto anakimbizwa usiku. Anakimbizwa, akishakimbizwa akifika anakutana na shimo, anadumbukia kwenye lile shimo, anatumbukia kwenye lile shimo, anakosa msaada wa kutoka katika lile shimo. Kwa ina maana tayari ukiota kwamba wewe unakimbizwa usiku, unaenda unaingia kwenye korongo au kwenye shimo, ujue kwamba tayari wewe una matatizo na matatizo yamesha kuingia kwenye maisha yako. Tayari wewe umeshakutana na matatizo. Yaani kama kuna mchawi alikuwa anakuloga, tayari uchawi umeshakuingizia, umeshakuingilia. Kama kuna mtu alikuwa anachukua nyota yako, tayari nyota yako imeshachukuliwa. Kama kuna mtu alikuwa anapambana na wewe katika mambo ya kibiashara, katika nini, tayari ameshakufanikiwa kuweza kukushikamata na kuweza kufanikisha jambo lake. Kwa hiyo wewe ukiota unakimbizwa katika ndoto, alafu unakuta shimo unadumbukia, jua tayari umeanza kukutana na matatizo, na baada ya hapo maisha yako yatakuwa ni changamoto moja kwa moja. Kama ulikuwa ni mtu mwenye biashara, utakuta biashara inaporomoka. Utakuta biashara haieleweki, kila unachokifanya hakiendi. Unakuta uchumi wako unaanza kuporomoka. Unakuta wale ambao walikuwa wanakuheshimu wanaacha kukuheshimu, unaanza kudharaulika. Unakuta kuna watu hata ambao wamefanikiwa kwa kupitia mkono wako, kwa kupitia wewe nguvu zako, wanaanza kukudharau. Tayari wamesha kutumbukiza kwenye shimo, tayari wameshachukua mafanikio yako, wewe wamekuachia matatizo, wao wanapambana na neema ambayo imetoka kwenye maisha yao. Kwa hiyo unakuta mtu una mafanikio mazuri, umekutana na hiyo ndoto, kaa tayari ujue kwamba wewe umeshakutana tayari na matatizo. Kwa hiyo jitondoe. Kwa hiyo unapopata hiyo ndoto, jianza kujiondoa. Umeshaletewa taarifa katika ulimwengu wa ndoto. Watu wengi wanadharau haya mambo, lakini baada ya kupata mateso, baada ya kupata changamoto za kimaisha, ndio anachokuja kukumbuka muda umesha kwenda. Kwa hiyo unapopata hii ndoto, au wengine wanakuwa hawakumbuki ndoto, kwa hiyo unakuta kwamba hajui wapi ambapo alipokwama. Kwa hiyo ndugu zangu, hii ndoto unapokuwa unaota ndoto ya namna hii, elewa tayari una matatizo, watu wameshafanikiwa kukuloga.
Watu wameshafanikiwa kuchukua kitu thamani yako wewe, watu wameshafanikiwa kuchukua ufalme wako wewe. Kuanzia wakati ule, baada ya muda mchache, wewe utakuwa ni mtu wa majanga, majanga na wewe, wewe na majanga. Yataanza katika familia, haijalishi, yataanza katika kazi zako, haijalishi. Utakuta wewe ni mtu wa migogoro isiyopungua. Kwa hiyo ndugu yangu, utakapoota ndoto hii, mara moja nipigie simu Dr. Chikalamoto, nikupe njia, haijalishi uko wapi, ukiwa Ulaya, ukiwa Afrika, ukiwa Asia, ukiwa Amerika, nipigie simu, nitakuelekeza nini cha kufanya ili uondoke kwenye hilo shimo ulilodumbukia, ili uondoke kwenye hayo matatizo ambayo umeyaingia. Utaweza ukanishukuru baadaye. Asanteni sana kwa kunisikiliza na endeleeni kusubscribe chaneli yetu ili uendelee kupata hii elimu nadhimu kutoka katika chaneli ya YouTube ya Dr. Chikalamoto. Asanteni sana kwa kunisikiliza na tuendelee kufuatilia ili uendelee kupata.